Okay, huyu anasema habari yako dokta. Nikamwambia nzuri. Akasema samahani, nilikuwa nahitaji ushauri au kama kuna tiba nisaidie. Nimeona posti yako FB, mchumba wangu ana tatizo hili, napotaka kuseksi naye anasikia maumivu, yaani hadi tendo halitamani. Shida ni nini? Karibu kama ndio mara yako ya kwanza unatazama video hii. Kwa majina anaitwa Dr. KUBOJA. Katika chaneli yangu ya YouTube inaloenda kwa jina la KUBOJA JOSEPH. Katika chaneli yangu ya YouTube inayoenda kwa jina la KUBOJA JOSEPH nimeweka maelezo ya kina sana kuhusiana na changamoto hii. Mwanaume yeyote ambaye anayepitia changamoto hii, nimekuwekea majina ya channel hapo, nadhani unaona kwenye hii video hapo. Majina ya channel ni KUBOJA JOSEPH, haya maandishi unayoyaona KUBOJA JOSEPH. Nenda YouTube, andika KUBOJA JOSEPH au andika maumivu wakati wa tendo la ndoa by KUBOJA JOSEPH. Maumivu wakati wa tendo la ndoa by KUBOJA JOSEPH. Nimekuelekeza kuna sababu za kisaikolojia ambazo zinaweza zikapelekea mwanamke akawa katika hali hiyo. Nimeelekeza kiundani zaidi nini kinatokea, nini kifanyike kwa mtu mwenye changamoto hiyo, lakini kuna migogoro ya kihisia ama migogoro ya kimahusiano ambayo mhusika anaweza akawa nayo ndani yake, ikiambatana zaidi na migogoro ya kisaikolojia katika pointi namba 1. Pia mwanamke wa design hiyo nimeelekeza nini anatakiwa aweze kukifanya anapokuwa ana face au anapitia changamoto kama hiyo. Na namba 3 nimeelekeza mwanamke ambaye ameshapitia au ameshatumia njia za kisasa za uzazi wa mpango, naye pia inaweza ikampelekea kwenye hali kama hiyo. Naye pia nimeelekeza nini ambacho anachotakiwa kukifanya pindi anapokuwa katika changamoto kama hiyo. Lakini mwisho zaidi nimekuelekeza tiba, nini kifanyike, maelekezo ya tiba, namna gani ameweza kupata dawa uko mkoani, nini cha kuweza kufanya. Nenda YouTube KUBOJA JOSEPH, fata channel hii kuweza kujifunza zaidi. Usahau kunifollow hapa Instagram, kule TikTok na kule YouTube pia. Nenda ka subscribe katika channel ya KUBOJA JOSEPH, andika kwa herufi kubwa KUBOJA JOSEPH kama ambavyo unavyoona hapa. Dr. KUBOJA, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako.